Ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua, the former deputy president of the Republic of Kenya, hii ndio siku yake ambayo ataweza kuingia katika nchi ya Kenya. Unaona mtazamaji wangu, and after William Ruto kudecide kwamba Rigathi Gachagua is coming today, airport watu wameweza kujaa. Unaona mtazamaji wangu, airport mambo yameweza kuchemka, wakisikia kwamba kuna hii fununu ambayo ilikuwa ikiweza kifanyika hapa nchini Kenya kwamba Rigathi Gachagua vile ataweza kutoka pale USA, hata akiweza kuingia nchini Kenya ataweza kukamatwa. Unaona mtazamaji wangu, then Kenya nao ni akina nani? Wanasema kwamba maoni yao, wanasema kwamba Rigathi Gachagua akiweza kukamatwa na wanapolisi, nchi ya Kenya maandamano yataanza mara hiyo hiyo. Unaona mtazamaji wangu, airport yote itaweza kuwaka moto. Unaona mtazamaji wangu, then William Samoei Arap Ruto intention yake ni kwamba anataka tu the former deputy president of the Republic of Kenya after kumwataka William Samoei Arap Ruto pale USA, akifika nchini Kenya aweze kukamatwa. Nataka nikuwekee video then uniambie pale kwenye comment section unanitazama kutoka kaunti gani, na kama huja subscribe ensure that umesubscribe, na kama ni hauja like video ensure that umelike, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Hebu sikiza.
Akasema mimi ni kichwa ngumu, mimi ni kichwa ngumu Kasongo, nitaongoza Wakenya kupeleka wewe nyumbani. Nisukume Kasongo, nimsukume, nisukume, nisukume Kasongo, nisukume Kasongo.
Watu wa Narok mpo? Harambee! Ati mnasema nini? Mimi nasema no term.